Nendeni mkawaambie Dar es Salaam Africa. Mimi siwaogopi, nawaambia. Nendeni mkawaambie Azam Football Club dhamira ya Simba na nia ya Simba na target ya Simba kuhakikisha vikombe vyote vya nchi tunachukua. Tangu Haji Manara, kwa sababu mimi namzungumza Haji, namjua vizuri na mweza. Tunakwenda mwakani kuhakikisha kwamba tunakwenda kurudisha mataji na kwenda kufanya kitu kikubwa sana katika bara la Afrika. Na kumsajili Chalon MVP wa taifa bora kwenye soka katika bara la Afrika, Cameroon. Is okay? Ndio sentafu ambaye wanamtegemea Cameroon katika mashindano ya CHAN. Ile faili likafika kwa mtu wa Yanga, akaona kabisa kwamba huku linakokwenda hao wanakwenda kupata nini? Mafanikio. Mwisho wa siku anakaa nalo ile faili. Lakini Dar es Salaam Africa ni wako kwenye mchakato. Leo muulize mwandishi yoyote duniani, nchi hii Tanzania, muulize mchakato wa Yanga umeishia wapi. Akikwambia kwamba ulipoishia, mimi nakwenda kukupa shamba la eka 24, kwa sababu uwepo wa Mo, wana Simba tunatembea kifua mbele.
Habari yako bwana?
Habari nzuri, nashukuru sana kuzungumza nanyi wa Zamani TV. Tumekutana katika viwanja vya Leaders. Kikubwa tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Tupa afya njema kiasi kwamba kukutana ni jambo la msingi sana. Lakini pia nichukue nafasi hii nikupongezeni sana watu wa Zamani TV, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, mnapambana. Mungu aendelee kupeni moyo huo, muendelee kusema cheusi tabaki kuwa cheusi na cheupe kuwa cheupe, kwa sababu siku zote naamini kwamba habari ni taaluma, na watu wa Zamani TV mmesomea hilo, na nashukuru sana ujumbe wenu tunaopata huko mitaani.
Shukrani. Hebu tuzungumzie tukio la leo kabla hatujaenda mbali zaidi, la uzinduzi wa kadi za wanachama ambazo zimehusisha kati ya Simba Sports Club na CRDB Bank.
Kwanza niwapongeze sana CRDB Bank, fanya kazi kubwa, fanya kazi nzuri kwa kuja kutunga mkono, lakini pia nipongeze uongozi wa Simba katika hiki ambacho walichokiona. Unajua leo Simba ndio imekwenda zaidi kuwaweka mashabiki wake karibu pamoja na klabu, kwa sababu huu mfumo mmoja wa kutengeneza kusudio mahususi ni kuona kwamba namna ambavyo klabu inaweka karibu na mashabiki wake. Klabu nia na mazumuni kuwatambua mashabiki wake, kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba wanakuwa na thamani gani ndani ya Simba, wako wangapi ndani ya Simba. Kwa hiyo lazima niseme kwamba ni jambo bora, ni jambo zuri, tuwapongeze viongozi wetu, lakini kimsingi sisi kama mashabiki, wapenzi na wanachama, inahitajika kwamba tulipokee hili jambo ili kuhakikisha kwamba kila jambo lililoko na klabu linakwenda sawa sawa.
Siku tatu za nyuma kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na kitu ambacho alikiandika mchezaji wenu Jean Baleke juu ya kusema kwamba anaondoka mara moja Tanzania. Watu walidhani kwamba ameondoka moja kwa moja, lakini leo moja kati ya surprise ambayo tumeiona hapa Leaders ni uwepo wake. Unazungumziaje kitu hicho?
Kwanza niwaambie tu Watanzania waache sana kuishi kwa drama. Watanzania wasipende sana kuishi kwa namna ambavyo ya kudhani na kufikiri katika maisha. Mtu anaposema goodbye Tanzania, goodbye Tanzania, watu wameshindwa kwenda kufanya tafsiri mzuri. Kuna goodbye Tanzania na kuna goodbye Simba Sports. Ukisema goodbye Simba Sports maana yake unaiaga Simba. Goodbye Tanzania maana yake unatoka Tanzania, aidha unaingia Kenya, unakwenda Burundi na sehemu nyingine. Lakini kwa sababu Watanzania tunaishi kwa drama, tukatengeneza kwa story. Kwa bahati mbaya zaidi, ndugu yangu Haji Manara, kwa sababu mimi namzungumza Haji, namjua vizuri na mweza, alitamka kwenye mitandao, akaandika kwenye peji yake, nilipitia kwa ushahidi, anawaambia Simba nawapa masaa 24 mzungumze lolote kuhusu Baleke. Yaani akiwa na makusudio ya kuona kwamba John Baleke ndo ameondoka. Na kuna drama ambayo ilitengenezwa kwamba Baleke amekuja Simba kwa mkopo, si ndio? Lakini mwisho wa siku leo Baleke amepanda juu ya stage. Sio dhamira na wala sio nia ya kuweza kumpandisha Baleke pale, lakini kimsingi tulikuwa tunafikisha kwa ujumbe kwa wale walopo wanaolopokea, akiona katika maiki kama hizi mtu anatamani kuongea tu lolote. Niwapongeze sana viongozi wa Simba, wamefanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa, na naamini tunakwenda mwakani kuhakikisha kwamba tunakwenda kurudisha mataji na kwenda kufanya kitu kikubwa sana katika bara la Afrika.
Msimu ujao unaenda kuwa ni msimu mmoja ambao ni bora sana kutokana na sajili ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kama shabiki, imani yako ni ipi katika klabu yako ya Simba Sports?
Mwanadamu siku zote imani yake ni kupata. Simba tunavyofanya registration, tunachoamini kwenye kupata. Mikakati ya Simba, mipango ya Simba, nia ya Simba kuiona mwakani Simba kama sio kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika basi kuchukua ubingwa barani Afrika. Kuna vitu vingine unaweza kuvizungumza katika kamera, kuna mtu akakuchukulia namna ambavyo yeye anavyokuchukulia akaona unalopoka. Lakini this is football. Kwenye mpira chochote kinaweza kufanyaje kutokea. Leo Simba tumekaa tumetafakari kwa nini tunashindwa kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa. Moja tuliona kupitia management yetu, tunahitajika kuwa na quality player ili kwenda kufanya jambo kubwa sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo ninavyozungumza na wewe, Simba wanakwenda kumsajili Chalon MVP wa taifa bora kwenye soka katika bara la Afrika, Cameroon. Is okay? Ndio sentafu ambaye wanamtegemea Cameroon katika mashindano ya CHAN. Maana yake katika mashindano ya CHAN yeye ndio alikuwa anazima pale. Maana yake unaona kabisa hawa watu wana focus. Focus yetu brother.
Sisi ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika ni ya 7. Focus yetu kwanza kuona kwamba tunaweka standard yetu hiyo katika ubora, hatutaki kutoka. Ili ukiwa bora lazima kwanza ucheze kwenye 10 bora. Sio umeelewa vizuri? Lakini hatuwezi Simba tukalala tukaamka mindset zetu tukafikiria tukuwa bora. Tunapolala na kuamka mindset zetu tunafikiria Simba anakuwa bingwa, klabu bingwa barani Afrika. Tutafikaje kule? Moja ambayo itakayotupeleka kule kuhakikisha kwamba tunakuwa na quality ya wachezaji. Niwapongeze sana management ya Simba. Dhahiri shairi inaonekana wamedhamiria kwenda kufanya jambo kubwa sana katika mashindano haya, hususan klabu bingwa barani Afrika. Leo ninavyozungumza naye tumebakia michezo michache sana, muda mchache sana. Tunakwenda katika ligi ambayo imebadilishwa sasa hivi, wanaita Africa nini sijui ile neno, wametoa ile Super League. Si umeelewa vizuri? Uwezo ukaenda katika mashindano yale kama huna timu ya quality player. Yale mashindano ni makubwa brother. Wenye mashindano yale kwenye maandalizi, timu 8 ambazo zinazoshiriki wametoa bilioni 5 milioni 800 na something. Maana yake nini? Wanaonyesha quality ya yale mashindano. Simba tumo. Sasa tumo mule, hatutaki kuenda kwamba tumo kwa jina. Twende mule kwa vitendo. Twende mule kwenda kuonyesha ushindani ili mwakani tuingie tena katika yale mashindano. Tuende kuweka game standard katika ubora ule ule. Brother, tumezamiria. Nia tunayo, pesa ipo. Leo klabu ya Afrika Mashariki kama inakwenda kutenga zaidi ya 4 billion point 5 kwa sababu ya usajili, maana yake tunakwenda kutengeneza quality player, tunakwenda kuwa bora zaidi, na naamini kwamba mwakani tutafanya makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunafanya miaka ya nyuma.
Jana kuna kitu ambacho kilikuwa kinatembea zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya mwekezaji wa Simba Sports Club Mo Dewji kutweet moja ya kitu ambacho kilizua sintofahamu. Kwako wewe kama shabiki, kauli hii uliichukuliaje?
Kwanza nimpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo au Rais wa Heshima. Unajua kuna namna nyingi ambazo za kufikisha ujumbe. Hili swala la mabadiliko waandishi wengi hamtaki kulizungumzia kiundani sana, lakini ni jambo ambalo linahitaji process, na baya zaidi linahusiana na timu. Unapokwenda kwenye ofisi ya mtu, kuna muda mwingine interest inakwenda kufanya kazi katika hiyo ofisi. Example kwamba linakweza kwenda lile faili likafika kwa mtu wa Yanga, akaona kabisa kwamba huku linakokwenda hao wanakwenda kupata nini mafanikio, mwisho wa siku anakaa nalo lile faili. Sio umeelewa vizuri? Lakini mwezi mmoja nyuma uliopita, CEO wa Simba Imani Kajula akiwa ameitwa na tawi la wanasimba la Dodoma ndani ya bunge la Jamhuri, wenyewe wanasema tawi la nini? La Mjengoni. Unapoongea pale kuna vitu vitatu. Kwanza unaongea ukiwa ndani ya bunge. La pili unaongea ukiwa na wanachama wa Simba. Lakini watatu, wanachama wale ni wabunge na mawaziri, wana nyadhifa katika nchi hii. Imani Kajula anawaambia katika swala la mabadiliko ya Simba, document zetu zimekwamia Lita. Kwa hiyo ujumbe uliotoka, kama kweli document zimetoka Lita, zimekwamia Lita, si ndio? Lita wanatakiwa wafanye kazi. Kama Imani Kajula aliwadanganya wana Simba, Lita watoke hadharani waseme tatizo aliko kwetu. Siku zote ninachojua mimi, Mungu akikujalia pesa na kujalia na akili. Yule Mo ana akili. Kuonea watoto wa mjini alikuwa anatafuta namna ya kwenda kupush. Kuna watu wengine waandishi wa habari wamezungumza maneno ambayo sitaki kuwazungumzia sana waandishi wa habari, kwa sababu kabla mimi Mwenyezi Mungu ameshawahi kuwazungumzia huko. Ukisoma katika Injili anasema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Mimi nanukuu, msinielewe vibaya. Kwa nini Mungu alitoa tahadhari kwa waandishi wa habari? Alikuwa anajua kuna muda mwingine waandishi watashindwa kwenda kutekeleza majukumu yao, watashindwa kutekeleza kile ambacho walichokisomea, watakwenda kutengeneza ushabiki. Na ndio maana Mungu anateremka na maneno kwenye mistari, anasema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Msinichukulie vibaya, mimi nanukuu. Kwa nini nimekwenda huko? Kwa sababu leo waandishi mmekuwa watu wa kuhoji sana juu ya mabadiliko ya klabu ya Simba. Lakini Dar es Salaam Africans wako kwenye mchakato. Leo muulize mwandishi yoyote duniani, nchi hii Tanzania, muulize mchakato wa Yanga umeishia wapi, akikwambia kwamba ulipoishia, mimi nakwenda kukupa shamba la eka 24. Lakini leo waandishi Mo akisema ndio story. Lakini sikulaumuni sana kwa sababu gani? Siku zote unajua jambo la mkubwa ndio linakwenda, jambo la mdogo ndio linabaki chini. Nikueleze tu kidogo ndugu mwandishi, utanisamehe. Walikuja watu La Liga nchi kutoka Spain, na tukaambiwa wanakuja kutengeneza mfumo ili Dar es Salaam Africans wende kwenye mfumo wa mabadiliko. Ukiangalia kwenye strategy zao pale plan, ukiangalia katika makubaliano, wale jamaa gharama zao zililenga nafikiri katika kumbukumbu kama itakaa vizuri sasa zaidi ya 5 na 4 billion. Si ndio? First 2 billion Yanga wamelipa. Nendeni waandishi mkawaulize.
Juzi mkutano mkuu wa Yanga umefanyika pale, hakukuzungumziwa masuala ya mabadiliko. Leo kwa nini mjadala wa mabadiliko wa 97% bado 3% kwenda kuisha, nchi inakuwa kuna mjadala, lakini Dar es Salaam Africans hamna mjadala. Nendeni mkaseme chekundu hiki chekundu, nendeni mkaseme cheupe hiki cheupe. Msilazimishwe waandishi chekundu kulazimisha kusema cheupe. Mkiona chekundu nendeni mkaseme. Lakini yote kwa yote sisi tunapokea kama Simba Sports. Watu walimuelewa vibaya Mo kwa sababu si watu wa Simba. Natumia hiyo kauli mnielewe vizuri. Lakini watu wa Simba wote wakati Mo anazungumza tulimuelewa na kusudia nini, analenga nini. Na ndio maana kila mtu wa Simba amempongeza Mo na anachukua muda mrefu kumuombea Mo maisha marefu yenye afya tele na baraka njema yeye pamoja na familia yake. Kwa sababu uwepo wa Mo, wana Simba tunatembea kifua mbele. Leo hii kuna timu zinashindwa kwenda kwenye pre-season. Nyinyi hamsemi. Mmekwenda kujificha kwenye kahoja kadogo eti mwaka jana walikaa kule kule Avic Town wakachukua ubingwa. Nani anakuambia kukaa pre-season ni ubingwa? Kukaa pre-season sio ubingwa. Nyinyi kwa nini hamsemi? Mna nini nyinyi waandishi? Fikeni mahala, nendeni mkaitende haki mkaseme. Pre-season haiwezi kukupelekea kwa bingwa. Pre-season ni kwenda kutengeneza brand ya klabu yako. Sawa brother? Pre-season ni kwenda kuitangaza klabu yako nje ya nchi yako. Manchester United, Real Madrid, Juventus, PSV, sijui mnaita Barcelona, wanatoka kwenye nchi zao. Hali ya kuwa wana vituo vizuri na vikubwa, wanaweza wakafanya chochote katika sehemu yao. Why? Kwa nini wanatoka? Tusilete mawazo mgando ya kuona football ni starehe peke yake, lakini kuna muda lazima tupeleke kwamba football is business. Leo unakotoka nchi moja kwenda nyingine. Example, Simba tuna zaidi ya followers milioni 5 na something. Maana yake milioni 5 hawa huwezi ukawapata tu ndani ya Tanzania, japokuwa tuko zaidi ya milioni 80. Wako watu wako nje ya nchi. Maana yake Simba ilikotoka watu wakitafuta kwenye mitandao, Simba mbona haionekani Tanzania kwa hapo, naambia Simba iko Uturuki. Maana yake wataalamu wanasema unatengeneza brand ya timu yako, na huwezi ukatengeneza tu brand ndani ya timu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo nendeni tu mkaseme kwamba uhalisia wa mambo ndio haya. Lakini Simba tuko vizuri, Simba tuko sawa sawa. Nendeni mkawaambie Dar es Salaam Africa. Mimi siwaogopi, nawaambia. Nendeni mkawaambie Azam Football Club dhamira ya Simba na nia ya Simba na target ya Simba kuhakikisha vikombe vyote vya nchi tunachukua. Na ndio maana leo tunatengeneza timu ambayo yenye quality kubwa ya kupambana katika uwanja.